Naam, bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, sala salam ziminikie kiongozi umma Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Naam, mtazamaji wa Ustadh Moussa TV, leo tena nitarudilia tena katika kipindi ambacho ndugu zetu wa Kikristo, mimi sijui niseme huwa wanatafuta kitu gani, wala wanataka kujionyesha kwamba wao ndo wasomi wa hatari kupindukia, lakini nitaomba nisameheke kwa sababu Waislamu walibobea sana vitabu. Wallahi alhamdulillah, tumebobea vitabu. Na wewe kuwa Muislamu sema alhamdulillah, si kwamba najitapa, hapana. Kwa kwako wewe Muislamu mshukuru Mungu. Hao ndugu zetu wenyewe kuja kwenye mihadhara wao wanalipwa, unaona ni business, lakini sisi hatuna sponsor yoyote ile. Mfano kidogo, kuna mdahalo ambao nataka nikutilia hapo kadogo.
Chukua ahadi, nitakuja kuuliza swali. Nachukua ahadi, ikipatikana aya kwenye Biblia inasema Sabato ni siku ya Jumamosi, wallahi wa billahi wa tallahi, Mungu afute amali zangu na hawa Waislamu wote, wallahi leo wanakuwa wasabato hapa. Biblia iseme Sabato ni Jumamosi. Mmepiga haleluya? Biblia iseme
Unasikia hiyo video? Pastor yeye anadai kwamba Sabato ni Jumamosi, aliyakuwa hamna andiko ambalo amelitoa linasomwa hadi mwisho, lakini hamna sehemu ambapo panasema mpaka eti Sabato ni Jumamosi.
Sabato ni Jumamosi. Huyu bwana amesema yuko tayari kubatizwa. Sasa dakika moja niweke sawa, nimwahidi, nimlipe alichokiahidi. Bwana asifiwe.
Amen.
Msomaji, Luka 23:53, piga hiyo,
Naam. 23:53 inasema, kisha akaushusha mwili huo toka msalabani,
twende pale. Sikiliza sana Bwana Mazinge. Aha.
akauzungushia sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lilokuwa limechongwa,
Sawa. Siku ile Yesu alipokuwa anakufa msalabani, twende.
ambalo alikuwa limetumika.
Ehe.
Siku hiyo
Siku hiyo, sikiliza Mazinge, siku hiyo ilikuwa Ijumaa,
ilikuwa Ijumaa, na maandalio ya siku ya Sabato
na maandalio ya siku ya Sabato.
yalikuwa yana.
Endelea kidogo, endelea, endelea.
Wale wanawake walioandamana na Yesu kutoka Galilaya walimfuata Yosefu, wakaliona lile jiwe jinsi ilivyowekwa na mwili wake Yesu.
Aha. Sawa. Sawa.
Alafu akarudi nyumbani, wakayatayarisha manukato yao na marashi yao.
Aha. Sawa. Twende.
Siku ya Sabato walipumzika kama ilivyoamriwa.
Siku ya Sabato kama nini? 24:1 inasemaje?
24:1 nasema, Jumapili alfajiri na mapema.
Jumapili alfajiri.
Kwamba ilikuwepo ni siku ya Ijumaa na Sabato sio siku ya Ijumaa, alafu anakuja kupachika emo Ijumapili, eti alikusudia siku tatu. Jameni, kama hamna andiko, hamna aya yoyote ile wala andiko swali ambalo umeulizwa na Muislamu, uache sema tu hamna, sio ufanye ufanatisme pale ili wakuone kwamba wewe ni bora zaidi ya kuliko wengine. Hapana, sio hivyo ndugu yangu. Tuwe tuna sometime vitabu vinazungumza ukweli, kwa sababu Muislamu aweza akatoa vyombo nje, atoe vitabu nje, eti mkichwa mko vidi. Sio hivyo. Ndio hiyo ilikuwa ni cho kidogo tu inshallah, ili kuweza kukuonesheni ubora wa Uislamu na ubora na Ukristo, kwa sababu kuna vitu ambavyo watazamaji wale wasikilizaji ambao wanapata maandiko pale wenyewe hawajui maandiko, lakini wanaifuatilia. Na usijioni wewe ambaye unapanda kwenye jukwaa eti ni msomi zaidi ya wale ambao wako wanakusikiliza. Hapana, pale wenye wako kusikiliza kuna wasomi zaidi yako wewe. Kumbe sasa usione umekupandisha hapo jukwaani ukasema kwamba Acha niongeongee tu, hapana. Toa ushahidi ulio kamili ndani ya Biblia. Kama hakuna sema hakuna. Ndio hivyo, inshallah usisahau kushare na kucomment wala kusubscribe Ustadh Moussa TV. Wenu Jafari Mpemba. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.